Nikilianza hapa na gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapa kwenye gazeti hili inasema Yanga kusaka pointi kwa Pamba Jiji leo. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa, inasema kikosi cha Yanga kinashuka dimbani leo dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo huo utachezwa saa 3 kamili usiku kwenye dimba la KMC, uwanja wa nyumbani kwa wanayanga hao ambao wameanza kuutumia tangu msimu uliopita. CAF yatoa mafunzo kwa usalama wa klabu ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. KMKM yageukia ubingwa wa ligi kuu, bodi ya filamu kuwapa mafunzo wasanii nje ya nchi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Haya, Moses anasema Pamba ajipange, anakula nyingi. Sawa. Ambrose anasema Simba tu shida, tumeshinda kwa tabu sana dada, lakini tumeshinda. Haya, Jason, asante kwa ujumbe wako. Sisi tunachojua ni tumeshinda. Okay, Feitoto anasema kumtetea Dumbia ni kazi ngumu sana. Ya, na tukiacha kumtetea Dumbia ndo atakapoanza kufunga magoli maana pressure itapungua. Kanisius anasema habari Salome, nimechelewa leo, nipo Iringa na kusikia sana. Asante sana Kanisius. Hujachelewa sana, ndio kwanza tupo kwenye michezo na burudani. Tajiri anasema Yanga bingwa. Haya, asante sana. Na ligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Yanga Pamba ni vita ya Daudi Goliath leo. Mwandishi Baraza tutafunga milango. Manqoba asema hana wasiwasi na wapinzani. Manqoba. Ulimi unagoma kabisa yani. Mabingwa watetezi Yanga leo wanashuka dimba la KMC Complex Mwenge majira ya saa 3 kamili kutafuta alama tatu muhimu dhidi ya Pamba Jiji. Mchezo huo ni wa raundi ya 4 wa ligi kuu ya NBC, huku wageni nao wakiahidi kuingia kwa hesabu kali. Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikiwa kileleni mwa msimamo kwa kuwa na pointi 9 baada ya kushinda mechi zote tatu za mwanzo ikifunga mabao 11. Mabingwa hao wameendelea kuonesha makali huku mchezo wao uliopita wakifumua JKT Tanzania mabao 4-0. Matokeo hayo yamefanya Yanga kuonekana kama timu yenye mashambulizi hatari ikiwa na washambuliaji na viungo wanaoweza kubadilisha matokeo muda wowote. Nyota hao wakiongozwa na Peter Shalulile, Albert Kangwanda na Max Nzengeli tayari wamefunga mabao mawili kila mmoja katika michezo mitatu ya mwanzo. Pamba Jiji kwa upande mwingine inaingia kwenye mchezo huo ikitafuta kujiokoa baada ya mwanzo usioridhisha. Timu hiyo ya Mwanza inajua wazi kuwa haitakiwi kumpa Yanga nafasi, hivyo nidhamu ya ulinzi na uwezo wa kuvumilia pressure utakuwa mtihani mkubwa. Rekodi ya msimu uliopita inaipa Yanga kiburi zaidi baada ya kuifunga Pamba Jiji mara mbili kwa mabao 3-0, ikiwa imefunga jumla ya mabao 6 bila kuruhusu bao lolote. Hata hivyo rekodi hiyo haitoshi kuipa ubingwa, haitoshi kuipa mabingwa hao ushindi wa leo. Okay. Hata hivyo rekodi hiyo haitoshi kuwapa mabingwa ushindi wa leo. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kocha wa Yanga Manqoba Mngqithi aliwapa heshima wapinzani wao akiwataja baadhi ya wachezaji kama Kamara na Zabona kuwa miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa ndani ya kikosi cha Pamba Jiji. Tunawaheshimu kwa sababu wana wachezaji wenye uwezo. Kamara na Zabona ni baadhi ya wachezaji wanaoweza kutupa changamoto, alisema Manqoba. Na mchezaji wa Yanga Eric Mwijage alisema kikosi chake kina hamasa kubwa kuelekea mchezo huo, huku akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi KMC Complex ili kuwaongezea nguvu katika kusaka ushindi wa nne mfululizo. Kwa upande wake kocha wa Pamba Francis Baraza alisema licha ya mechi hiyo kuwa ngumu, lakini hana mpango wa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujilinda pekee. Kocha huyo alisema michezo dhidi ya timu kubwa kama Yanga, Simba na Azam huwa na hamasa kubwa kwa wachezaji, hali inayorahisisha maandalizi ya kiufundi. Baraza alisema wameandaa mpango wa kuhakikisha wanafunga milango ya Yanga na kuitumia nafasi itakayopatikana kwa adhibu, akisisitiza kuwa pamoja na kuiheshimu Yanga, dhamira yao ni kusaka pointi zote tatu. Azam FC Geita Gold patachimbika leo. Moses anasema mimi dukuduku langu liende kwa Dumbia, huyu jamaa kwanza mrefu sana. Baada ya kufunga anaokoa kweli. John anasema leo Yanga itakuwa na magoli 15 na Pamba wajitetee kupunguza idadi tu. Okay, Dr. Martin asante sana, ubarikiwe na Bwana. Moses anasema kwa hili jina mtihani kulitamka mpaka uwaulize Wahadzabe ndio wanalijua, lakini sasa acha tu. Naendelea kufanya mazoezi jamani, msinicheke nikitaja jina, nikikosea kutaja jina la kocha wa Yanga, naendelea kufanya mazoezi. Okay, Iskari anasema Mungu ibariki Yanga tushinde leo. Amina, inshallah mtashinda. Nipite na hii habari ya Azam. Patachimbika, patachimbika ndio sahihi kulisema kuelekea mchezo wa leo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Geita Gold na Azam FC. Mchezo huo utapigwa kwenye dimba la Bukombe mkoani Geita ambapo kila timu imejipanga kupata alama tatu muhimu ili kujiweka katika mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kocha mkuu wa Azam FC Florent Ibenge alisema anatarajia mchezo wao dhidi ya Geita Gold kuwa mgumu na wa kuvutia. Alibainisha kuwa wapinzani wao wanaingia uwanjani wakiwa wana presha kubwa ya matokeo. Ibenge alisema hali hiyo inaweza kuwa faida kwa Geita Gold kwa timu hiyo imepanda daraja msimu huu na hivyo hata ikipoteza au kutoka sare haitakuwa na pressure kama ilivyo kwa Azam FC inayohitaji ushindi. Kwa upande wake mchezaji wa kikosi hicho Zidane Sereri alisema wachezaji wamejiandaa kutekeleza maelekezo ya benchi la ufundi, lengo likiwa kuhakikisha wanaondoka na ushindi katika mchezo huo, kwani wamejiandaa vyema licha ya kuwa ugenini. Kwa upande wake kocha wa Geita Gold Zuberi Katwila alisema benchi la ufundi linazingatia aina ya ubora wa mpinzani wanayekutana naye kabla ya kupanga mbinu ya kikosi kitakachocheza. Katwila alisema matokeo na uzoefu wa kila mchezo vinaongeza morali na kujiamini kwa wachezaji kuelekea mchezo unaofuata. Ni habari nyingine ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jairos anasema Yanga ishinde leo.
Richard anasema mwanangu kanywa uji bado. Moses anasema Sele mwalimu atacheza lakini leo hatujui kocha mfumo wake leo ukoje. Wacha tuone. Leo Nadia anasema Salome mambo, mie leo Yanga lazima magoli 5. Okay, mimi nawatakia kila laheri. Jairos anasema radio gani hiyo dada? Hii ni Imba Nasi Online Radio, tunapatikana Dodoma Tanzania. Area C, Area C. Sawa, dakika ni 38 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na ligeukia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Simba yaipiga Coastal Union, yashika usukani ligi kuu. Mtawaambia nini watu? Wameshika usukani na hawajapata red card. Mtawaambia nini watu? Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliopigwa jana Agosti 27 mwaka 2026 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Kwa ushindi huo Simba Sports Club imefikisha pointi 12 na kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Wapinzani wao Yanga Sports Club wana pointi 9 baada ya kucheza michezo mitatu, huku Simba Sports Club ikiwa imecheza michezo minne. Wakati huo huo, klabu ya Simba Sports Club imepata pigo zito katika safu yake ya ulinzi baada ya beki wa kushoto Nixon Kibabage kuthibitika kuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha kati ya wiki 3 hadi 4 kutokana na majeraha aliyoyapata. Habari inaendelea ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Sopu na Nado waiteka Azam FC ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kikosi cha Azam FC kimeanza msimu wa ligi kuu bara kwa kasi ya tofauti na mwamko mpya, huku safu yao ya ushambuliaji ikiongozwa na nyota wawili hatari Abdul Suleiman maarufu Sopu na Idi Suleiman maarufu Nado. Wawili hawa wamekuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki kutokana na viwango vyao vya juu uwanjani. Sopu amejipambanua kama mhimili mkuu wa ufungaji baada ya kupachika mabao matatu katika mechi tatu za kwanza, akiongoza orodha ya wafungaji ndani ya klabu hiyo na kushika. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Tulia Ackson, viongozi wapewe nafasi kuinua soka la wanawake, ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Kigogo Yanga atoa onyo zito kwa timu ligi kuu, ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Dodoma michezoni kitaifa, Fatma, mashabiki wasituchoke, tumejifunza. Habari inaendelea ukurasa wa 14. Pale ugaibuni Barcelona ya msajili Dominic kwa mkataba wa miaka 4. Habari kamili ukurasa wa 14. Wasanii Bongo watakiwa kuamka kuchangamkia fursa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Na kuna msemo wa siku hapa unasema ukiona kuna jam kubwa nunua Blue Band. Nikipita na ujumbe wake Richard anasema asante kwa habari hiyo. Asante. Hussein anasema refa kawabeba, angalia Dumbia ile rafu aliyomchezea mchezaji wa pinzani, hiyo ilikuwa nyekundu kabisa. Haya sasa. Dennis anasema nitatimiza ahadi yangu, kipindi cha jioni utaiona. Pamoja sana na Amina Jaka wa Mkuranga Msasa. Asante sana Dennis, shukrani sana. Na aligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Baka atishia rekodi Yanga, Chama ashika usukani. Mmeiona hiyo picha lakini kina Tomaso. Baka atishia rekodi Yanga. Baka mmeiona hii picha kina Tomaso, sogeni hapa. Picha kwanza linaanza, Baka amevunja mlango. Umemwona Manqoba anazuia mlango mwenyewe, kaegemea na mgongo kabisa yani. Ila designer wa gazeti la Mwanasport, nakubali sana kazi yako. 49 ni idadi ya mabao ambayo Simba imefunga kwenye michezo ya ligi kuu tangu msimu uliopita hadi sasa. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Simba watacheza na Geita Agosti 31 saa 12 kamili jioni ligi kuu bara. Ligi kuu bara pia Azam watacheza na Simba Septemba 9 saa 1 kamili usiku. Feitoto anavyosubiriwa Azam FC. Watu wanataka waone sasa kile ambacho Simba na Yanga walikuwa wanaking'ang'ania wakati wa dirisha la usajili. Feitoto atakionyesha uwanjani. Watu wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Dolly Parton alimiliki mawigi 350. Maneno mengi yanaweza kutumika kumwelezea gwiji wa muziki wa country Dolly Parton, lakini neno wa kawaida si mmoja wapo. Habari inaendelea ukurasa wa 10. Hesabu nyingine kwa Yanga. Yanga watakipiga na Pamba ligi kuu bara leo Ijumaa saa 3 kamili usiku. Madrid ya Mourinho usipime ni habari inayoendelea ukurasa wa 18. TPL leo Ijumaa Geita Gold watacheza na Azam FC saa 12:30 jioni pale Bukombe Geita. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Lakini kiu kama haijakatika usitie shaka, hapa nacheza kama mimi. Nikipita na ujumbe wake John anasema hata jana walipaswa kupewa kadi nyekundu lakini walihurumiwa na mwamuzi Feitoto na mchezaji wa Simba. Feitoto tena all in all Yanga bingwa. Asante Musa. John anasema okay. Anasema Feitoto na mchezaji wa Simba ni sawa sawa tu. Jamani, jamani John. Haya bwana. Nasema nini mimi? Ni maoni yake, ni mawazo yake. Okay, na aligeukia hapa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari iliyopewa uzito inasema Simba yachukua alama 3 kwa Coastal Union, yaichapa bao 1-0 Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Mourinho naye amtaka Martinez, wanamichezo Kilombero ampongeza Ndejembi Asenga. Lomalisa Bandari itapanda ligi kuu, habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kaseja, ligi ni ngumu ila tutafanikiwa. Yeah, of course tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Imani kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Okay, na Dennis anasema ndio jana refa kabeba poa ile kadi nyekundu kampiga futi. Haya, umeshinda. Sawa sawa. Mimi nachojua jana mchezo wa jana haukuwa na kadi nyekundu. Gazeti la Tanzania Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba Sports Club yarudi kileleni, yaishusha Yanga Sports Club. Yanga chini, ngoja tuone Yanga vipi.
Simba itakaa kileleni kama status ya WhatsApp. Mtawarudisha mkicheza au Yanga watasalia kileleni? Simba jana ilirudi kileleni katika msimamo wa ligi kuu bara baada ya kuifunga Coastal Union bao 1-0. Timu hizo zilivana katika mchezo wa ligi kuu ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Ushindi umeifanya Simba warudi kileleni katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na pointi 12, wakishusha Yanga wenye 9 katika msimamo wa ligi kuu wakiwa mbele mchezo mmoja. Katika mchezo huo dakika 30 Maurice Abraham alikosa bao la wazi kwa kichwa, cross safi ya Clatous Chota Chama. Shujaa wa mchezo huo alikuwa kipa wa Coastal Union ambaye aliokoa hatari nyingi golini kwake licha ya mashambulizi mengi ambayo Simba wameyafanya. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, matokeo yalikuwa ni suluhu licha ya Simba kupata nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. Katika mchezo huo Ibrahim Doumbia alipata nafasi tatu za wazi na kushindwa kuzitumia vyema katika kufunga dakika ya 3, 5 na 9 zote kwa kichwa. Dakika ya 59 Doumbia anapewa kadi ya njano kwa kumchezea vibaya beki wa Coastal Union nje ya 18 wakati akijaribu kupiga shuti. Beki wa Simba Ismail Toure ameifungia timu yake bao la kwanza kwa kichwa akiunganisha cross nzuri ya Anise Toure aliyeingia dakika ya 65 kuchukua nafasi ya Kaleso Mahala. Simba walipata penalty dakika ya 87 ambayo alichezewa Elie Mpanzu baada ya kuchezewa vibaya na beki wa Coastal Union, lakini penalti hiyo ilikataliwa na mwamuzi baada ya video support kuikataa. Ikionekana Mpanzu alijiangusha hadi mwamuzi wakati anamaliza mechi. Matokeo yalikuwa Simba wakishinda bao 1-0, huku beki wa kulia wa timu hiyo Nathaniel Chilambo akiwa mchezaji bora wa mchezo huo. Hii ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema Manqoba amtupa tena nje Aziz Ki kuikosa Pamba Jiji leo. We huyu kocha jamani, tunamtaka X Factor wetu. Tumuone uwanjani, mnampangia kocha. Kocha mkuu wa Yanga raia wa Afrika Kusini Manqoba Mngqithi amesema kuwa kiungo wake mshambuliaji Steven Aziz Ki hatakuwa tena sehemu ya kikosi chake leo. Yanga leo inatarajiwa kuvaana dhidi ya Pamba Jiji katika mchezo wa ligi kuu bara ambao utapigwa saa 12 kamili jioni kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Yanga itaingia kucheza mchezo huo ikitoka kupata ushindi katika michezo mitatu ya ligi kuu ikivuna pointi 6 na kukaa kileleni kabla ya wapinzani wao Simba kucheza jana dhidi ya Coastal Union. Akizungumzia mchezo huo, Manqoba alisema kuwa Aziz Ki atasubiri kidogo kwa sababu alichelewa kujiunga na wenzake pre-season, hivyo anapaswa kuwa fiti. Manqoba alisema kuwa kiungo huyo alikaa nje ya uwanja muda mrefu, hivyo anatakiwa kuongezewa fitness ya kutosha kabla ya kuanza kutumika katika michezo ijayo. Aziz Ki ni kati ya wachezaji bora kwa sasa, hivyo anatakiwa kuwa fiti kwa 100% ndio aanze kucheza michezo ya ligi kuu. Alichelewa kujiunga na kambi na pamoja na wachezaji wenzake, hivyo anahitaji muda mwingi wa kufanya mazoezi ili akirejea awe na utimamu wa mwili, alisema Manqoba. Aidha alisema kuwa anakwenda kucheza mchezo dash dash dash. Hii ni habari inayoendelea ukurasa, hawajaandika ukurasa ila ipo kwenye gazeti la Tanzania Leo. Barcelona bado haijamkatia tamaa Alvarez, Aucho rasmi atambulishwa Ethiopia. Mgana kuamua hatima ya Simba CAF. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Nikipita na ujumbe wake William, asante sana William Daniel anasema Doumbia ni mchezaji mzuri ila ni mchezaji wa kimataifa. Haya, asante sana. Nikipita na ujumbe wake John anasema na Simba wamezoea kubebwa ndio maana hawajui kusajili wachezaji bora. Sisi Yanga Pacome alijiangusha. Okay. Haya, anasema alijiangusha akapewa njano. Anasema wao Yanga Pacome alijiangusha akapewa kadi ya njano. Sawa sawa, naligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Uhuru Vijijini. Habari kubwa inasema Simba mwendo mdundo, Yanga Pamba ni mechi ya rekodi leo. Hizi habari zote nishakusogezea kwa mapana na marefu. Simba Queens yajifunza CECAFA, Bandari yajipanga Championship ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Bari yapiga hat-trick ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Upande wa magazeti kwa Ijumaa ya leo nahitimisha na gazeti la Habari Leo. Upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga Pamba kanyaga twende rasmi, Simba Queens yaga CECAFA, Mashujaa ya ikaba Kagera Sugar Kagera. Mashujaa FC imetamba nyumbani baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 2-1 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mchezo huo wa jana ulikuwa wa kwanza kwa Mashujaa nyumbani baada ya kucheza michezo mitatu ya ligi hiyo ugenini. Huo ni ushindi wa pili kwa Mashujaa baada ya kuifunga Coastal Union bao 1-0 kabla ya kufungwa na